Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidi Abal Bashar Abal Qasim ya Rasul Allah. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa bin nuri alladhi akramta. Na'udhu biwajhi Allahi al-karim min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dalal. Wa nusalli ala al-hadi al-bashiri wa siraji al-munir sayyidina maulana Muhammadin as-sadiqul amin. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kheri kutufikisha hapa katika kikao hichi kitukufu, na ni kikao ambacho kinafuatiliwa karibu na nchi 100 duniani na zaidi. Kwa maana hiyo, kila mtu kwa wakati wake na kwa muda wake atabahatika kuona klipu hizi na akapata faida, akawa mmoja katika watu ambao watasubscribe channel hii na akapata faida. Ili kuyapata haya, lazima usubscribe channel yetu na uweze kupata vitu ambavyo tutakuwa tunavituma na vyenye faida. Maana mtu anaweza akatuma kitu lakini hakina faida, akaanzisha kitu labda akaanzisha online TV ikawa haina faida, ikaja kuwa kuna mambo tu ya lagwi, mambo mengine. Lakini sisi tunakupa faida kwa sababu tunajua wewe nini unahitaji. Na kuna watu ambao wako mbali, pengine katika mji ambao upo kutoka wewe ni shida, katika kwenda labda katika mambo ya dua au mitihani au labda kuna mambo ni shida. Lakini sisi kwa njia hii ya online ukaweza kusaidiwa kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile shida ambayo ipo. Mada yangu ya leo ni kubwa tena adhimu sana, na tutakwenda katika mambo ya ndoto. Limadha idha sahha ar-ru'ya bil aghniyai wa kaifa yumliku lahu almal, vipi mtu anaota ndoto kwamba tajiri amekuwa tajiri, wa kaifa famil aghniya, lakini yeye ni maskini fukara aliyofukarika. Na mashaka udhalimadha, kwa nini mtu anaota ni tajiri, yupo grade, yuko multimillionaire, anaota maskini lakini yuko tajiri, lakini kumbe yeye ni fukara ya walio chini. Na hii ndio ndoto ambayo asilimia 99.9 tunaota sisi mafukara, sisi maskini, sisi ambao hatuna chochote, lakini tukiangalia katika hali zetu za maisha tunaamka tupo kwenye vitanda vya kamba. Tunaamka asubuhi tunaangalia majumba yetu, kitanda chetu kiko futi 3 kwa 4, lakini tuliota katika usingizi staghana Allah, Mwenyezi Mungu alitupa uwezo tukamiliki majumba, maghorofa, tuna walinzi, tunaishi katika majumba ya kifa, kwa mfano hapa kwetu Tanzania labda unaishi Upanga, Mbezi Beach huko, lakini kumbe staghana Allahu alfakair, wewe ni mtu fakiri. Kwa nini ndoto ile unaletewa wewe, au kwa nini ina bishara gani ndoto ile? Yaani ujue kwamba ile ndoto ina maana. Kwa nini mimi naota tajiri lakini mimi ni maskini? Kwa nini mimi naota niko star? Kuna watu wanaota wako wakishakuwa mastar. Nikisema star neno la kizungu, mimi si mzungu, lakini ni mtu maarufu. Yaani anaota yeye ni mtu maarufu, amekuwa ni katika watu maarufu duniani. Yaani ni mtu maarufu hata katika nchi yake amekuwa star fulani maarufu, lakini kwa nini lile lengo la kuwa yeye maarufu halitimii? Na kila akijaribu kuwa maarufu anazimwa na nyota ile inazima. Staghana Allah. Tuangalie vizuri hapa, na hii nimekasema nieleze ili mradi watu wajue katika maisha haya mambo yapo, lazima aelewe limadha staghana Allah fil ahlam, kwa nini Allah amekuneemesha ndani ya ndoto ukaota ndoto ile, lakini wahuwa fuqara, wewe ni fukara, wewe ni maskini, wewe huna kazi, wewe unatafuta. Tafsiri yake nini? Yadullu ala sahwi lilhasan. Aba Saidi ibn Hasan anasema hii ni ndoto ambayo yumquru bima raqa Allahu hadia, anaweza kuletewa mja yoyote yule ambaye amechaguliwa na Allah. Wa imma lahu al-arbi fi ru'ya aqidan, hii ni ndoto automatic inavyokuja inamlenga mtu maalum, yani mlengwa. Na ndio maana wewe unapoota utajishanga, mimi nimekuwa Bakhresa, mimi nimekuwa labda mtu fulani, Labda mimi nimekuwa, kwa nini nimekuwa mimi sina kitu? Allah anasema katika kumjalia mtu haya mambo ya bishara, hachagui fulani bin fulani, yoyote inaweza kumkuta. Staghana Allah anwa'an min al-insani wal-qulwati wasaiha, inaweza kumfika mtu yoyote ndoto hii ya kuwa tajiri, lakini akawa yeye ni maskini. Kamfika mtu yoyote yule. Kwa nini nakufika? Tutakuja kuangalia kuna vitu vinne lazima uviangalie vizuri katika hiyo tafsiri yako ya ndoto na kueleza. Jambo la kwanza ambalo utakiwa lazima ujue, ambaye unaota tajiri lakini wewe ni maskini. Anasema jambo la kwanza, al-insan, huyu mwanadamu, awalu fi ahkamihi ta'wil, huyu anatakiwa ni mtu ambaye wakupewa bishara kwamba ukiota wewe tajiri lazima upewe, yani umeota ule utajiri wako umeota kwa namna gani? Utajiri katika ndoto una namna, kuna utajiri fulani, kuna utajiri fulani. Kwa hiyo yule aliyeota ule utajiri amtafute mtu ambaye atakuwa tawili hukamai, ataweza kuutafsiri ule utajiri wake ukoje. Kuna utajiri ukiutafsiri, wallahi alazim, ndani ya wiki 2 au ndani ya mwezi mmoja, kwa baraka za Allah, akiwa kweli mfasiri amemwekea sawa zile njia, anaweza mtu akaupata. Na kuna utajiri mwingine hata utakapochukua labda miezi 5 au mwaka mmoja, akiwa mtafsiri ametulia kutafuta ile ahlam, maana ndoto zina rakam, ndoto zina mazraa, ndoto zina buruji sakafii, ndoto zina ahkami al-azmi. Yani hizi namna nne katika kutafsiri ile ndoto lazima ajue kapita njia gani katika ile hali ile. Lakini kuna mtu mimma qaddamu lahu dhatihi ila al-hathmi, lakini akiwa ameota kwamba amekuwa kama hivyo star, amekuwa labda mtu fulani, lakini akajikuta kwamba yeye sio star. Dhikin alayhi fi tasrifiha wa qabbas lahu as-saghir ila al-kabir. Kwa hiyo wale wanaomcheka kwamba hafikii lile lengo, anaweza kutimia lengo na akawapita wale ambao anauona labda wao wametangulia. Kuna mtu mimi sitaki nimtaje, nilimpa bishara kwenye mwaka 1999, niko mdogo, natoka Kenya Alfalah kumaliza nini elimu ya al-i'dadi, nikakutana naye kipindi hicho tunafanya dawa za aina mbalimbali katika misikiti tunafanya dawa. Nikakutana naye, kuna kijana mmoja sitaki nimtaje kwa sababu leo ni maarufu mno katika masuala mengi, sitaki nimtaje. Nikamwambia, wewe kuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenionyesha katika ndoto, utaweza kuja kuwa mtu maarufu, tena ni mtu mkubwa mno. Lakini imefika miaka kadhaa, tumeachana miaka mingi sana, lakini leo kweli imepata bishara, imefika mwaka fulani na kweli alifanikiwa katika mafanikio makubwa, kwa sababu nilimpa bishara. Kwa sababu sisi tulikuwa tunasomesha kule, kuna mwalimu wetu mmoja kwa Sirajur Rahman, alikuwa ni mtoa bishara, anatoa kitabu chake. Kwa mfano, anaweza kaja darasani akasema leo tutasoma ahlami, tafsir ahlami, tutaingia katika ukurasa labda wa mali, tunakaa tunasikiliza. Leo tutaingia ukurasa wa mwanadamu, tunamchambua mwanadamu na maisha yake tunachambua. Leo tutaizungumzia pesa, tunachambua. Leo tutaizungumzia utajiri wa mtu maskini, ndio kama leo ambao unawe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu akipewa kama bishara anaweza kufanikiwa katika ile hali ambayo anayo. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye anaota utajiri, staghana Allah, Mwenyezi Mungu atampa mali, dallat ala baiti wa yalqa bihi al-ahrafiha, lakini lazima apite kuna njia. Njia gani? Waganga ukitaka mali kuna njia za kishirikina. Waganga ukitaka pesa na kuweka katika mambo fulani, sio albino huwa nini, hawajui kumbe huyu akiota. Na kuna waganga wengine unaweza kuhadisia, bana mimi nimeota nimekuwa labda star fulani, labda mimi nimekuwa mtu fulani, lakini inakuwaje? Yule mganga akatia hasadi ndani ya moyo akakuzima pale pale, yani akakupiga kitu kimoja tu, ala, ina maana huyu anataka awe hivi kuliko mie. Ina maana lazima utafute yule mtu ambaye anajua takwa, na takwa ipo katika moyo. Usimuhadisie tu mtu ndoto yako ya mbele ya maisha, sababu hujui nini ambacho kitakuja baadaye katika ile hali yako ambayo unaota katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kumchambua mtu kama huyo. Wa ta'biru li ahli darihi, huyu ni mtu ambaye akilala hata nyumba yake inachekesha. Yaani mtu mwenye kuota tajiri ile nyumba yake inachekesha, maanake kile ana chumba chake kimoja kina redio sabuufa, halafu ana sabuufa yake moja, ana TV ya inchi 14, ana maisha yake ya kawaida, labda na bodaboda yake na maisha ya kawaida. Ali ahli darigi kharaja min babi dhiqin ila wasi'a. Ukiangalia maisha yake yana dhiki, tena maisha yake magumu. Yaani mtu mwenye kuota tajiri maisha yake yanakuwa magumu mno. Yaani wewe ambaye unaota tajiri, kuna watu wananiangalia sasa hivi channel hii wanaangalia vile ninavyotafsiri na maisha yao. Maisha yako magumu yanakuwa magumu sana. Lidarigi baina alayhi qabun wa babun yakhlaqa bihi badi'in min istariha alhafdhi. Lakini ule umaskini wako ambao wewe uko nao Na zile ndoto ambazo wewe zinakujia katika maisha, fahuwa anasema tanqidu qadimi dahr, zinaweza kutimia na zitakamilika katika siku zijazo. Nakupa bishara hiyo, ule utajiri ambao wewe unaota ndani ya ndoto, zile mali na yale mambo ambayo unaota, ule ustaa ambao unaota ndani ya ndoto, kadiri zamani mali, basi vitu vile vitakutangulia. Wa abwabu rizqi, angalia vizuri, na milango ya riziki. Mimi nasoma tu hapa, fungua Ahlami, tafsir al-ahlam, wa abwabu rizqi, na milango ya riziki. Ehe, albuyut, katika hiyo nyumba, maanaha yaqaa ala dabiha, zitaweza kuingia. Yani kuna riski zitakuja za aina mbalimbali ambazo riski zile hujui zinatokea wapi. Yani mtu akiota ndoto ya utajiri ajaribu ndoto hii ya kwamba ni kawa milionea, multimillionaire, lazima atujie tumpe tafsiri yake ili ajue riski zitatoka. Kuna mashariki, magharibi, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Mwasema yeye kutofautisha baina mashariki na magharibi ni alama zake tu. Unaweza kuwa uko Marekani, uko Uingereza, uko Qatar, uko Oman, uko Dubai, uko Tanzania, uko mikoa mbalimbali, lakini zile riski zikawa zinakuja katika njia ambayo huwezi kudhania, katika njia ambayo inakuja katika ile riski ambayo Allah amekupa katika ile ndoto. Lakini wewe ukiamka asubuhi ni maskini, lakini wallahi alazim, sta'ana Allah, Mwenyezi Mungu atakupa riski. Wa babu darigi muntabiran al halatin fahuwa ya'biru ala hali almali, na zile mali zako ambazo unaziota ndani ya ndoto, katika mali 100 utamiliki mali 50% ya mali. Lakini sharti wewe unaota sana hizi ndoto, lakini baada ya kuziota sasa ushaota, labda wewe mlevi umeota ndoto hizi, maana tuangalie, huswali sawa, eh? Huna chochote cha Mungu, alafu wote mali, wote utajiri, wote ustaa, alafu upewe tu. Kuna njia upite, kuna dua ufanye, kuna vitu upite, kuna maelekezo upewe. Maana kuna watu wengine wanakwenda kama gari bovu, gari lilokuwa halina breki la kwenda tu tiririri, alafu mbele sasa lile gari linakuwa linakwama, lakini lazima upate maelekezo. Maana sisi tupo kukusaidia wewe, ili mradi ujue kwamba hiyo njia pengine sina mimi njia hiyo, yako anayo, mkeo alishakuhadisia, wewe mwenyewe ushaota. Kwa hiyo mimi ni kama bishara ya kukupa wewe. Sasa mwambie mkeo, fanya kadhaa kadhaa, 1 2 3, muombe Allah katika njia fulani, fanya jambo fulani, Mwenyezi Mungu atakupa. Na kweli anaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuletea ile jambo na likawa. Alayhi almudha'ib, wewe ni mtu ambaye wakwenda na kurudi. Angalia, mtu ambaye anaota utajiri mara nyingi sana anakuwa ni mtu wa kwenda na kurudi, yani anaweza akatafuta kitu akaanzisha hivi kikaenda, lakini kikazima, hakifiki malengo. Kwa nini? Na akiangalia usiku malengo yake anayaota ndani ya ndoto, lakini malengo ya kawaida, malengo ya jahara, malengo ya wazi hayafikii. Kwa hiyo lazima yule aweze, kuna kitu kinaitwa sanaatun min hasni hali alqim, aweze kunyanyuliwa katika hali ile ambayo inamkimu katika maisha yake ya ndoto, ili aweze kurudi katika watu ambao wamepata bishara kubwa. Kuna watu ambao wapo katika nchi mbalimbali, niliwapa bishara za aina hii, leo wananiambia shekhe, tunashukuru tangu kutupa bishara fulani na tupite njia fulani au tufanye dua fulani, kuna maendeleo tulipata kadhaa wa kadhaa. Sisi hatuna cha kukwambia, lakini Allah atakulipa. Sababu mtu mwingine kutoa elimu kama hiyo anakuwa anashindwa, anaibana mwenyewe kuwa nayo katika ile hali ya maisha yake, haitoi kwa watu wakafanikiwa, anaishia tu kwamba ile hali kwamba ipo ndani ya maisha yake. Lakini sisi hatukufundishwa hivi na walimu wetu, tumesema kwamba watu tunaweza kuwasaidia katika njia za aina mbalimbali. Kwa hiyo mtu kama huyu babu darihi katika maisha yake ni maisha ya dhiki, wa imsakia taharaka alabwab, lakini riksi zake zote zimefungwa. Yani nakusudia akiamka asubuhi, huyu ni mtu riksi zake zimefungwa. Yadullu ala abwabi almadina, labda anaweza akawa anatoka na kwenda katika miji mingine kutafuta. Ametoka labda amekwenda west, amekwenda north, amekwenda wapi, lakini bado hajafanikiwa. Min mali au abdun au ummatin au zawj, lakini kiangalia anataka mali na ana watoto, ana mke, sawa, au anahitaji kuoa, lakini vyote havitimii kwa sababu malengo hayajatimia. Lakini ndani ya ndoto malengo yote yashatimia. Anaweza kuota ndani ya ndoto ameoa, analindwa na walinzi, ana magari makubwa, ana nyumba kubwa, lakini akiamka asubuhi yeye wale watoto wake akiwaangalia yupo katika hali ya walio chini. Min mali almajhur, zile mali ambazo unazoziona almajhurutun nala alkhawarij min alabwab, lazima azivute azitoe kwenye milango ambayo imefungwa. Kuna khawarij alahlami, kuna milango ambayo inafungwa. Yani mtu anaweza kuota hivi lakini akafungwa na majini, akafungwa na wachawi, asitimize malengo. Kwa akasema mahjuri abwab alkhairi, avutwe zile mali zinavutwa. Yani kiota mali usingizini huvutwa kwa milango ya kheri, ala qadri rai, kutumia hiyo qadri ya rai.
Walhudhratun ila raihatu tabiia, na ile ndoto iletwe iweze kuwa nzuri. Na akaamka asubuhi kweli akaona mali zinakuja, kama ana duka lake labda akaona wateja wanakuja sana, kama alikuwa na biashara akawa anakuja sana, kama labda ni msanii, labda kama ana shuti filamu zake, basi watu wananunua sana. Ndo raihatu rai, kuvutwa katika ile hali ambayo anavutwa katika njia mbalimbali za kutafuta maisha. Walmaadhur wa fathu alabwaba fi samaa, na hiyo mahjuri, yani hiyo dua ya kumvuta au kamwekea ile ndoto yake ikawa sawa, fathu ila samaa, inatoka fatwa kwa ajili ya Allah ila samaa. Hapa kusudia Allah peke yake, ina maana Allah ndiye ataifanya mja huyu aweze kupata mali, lakini atafunguliwa kwa fathi. Nikisema fathi, kuna zile aya za kumfungua, aya ambazo za kung'arisha jina lake, aya ambazo za kumfanyia mtu huyu apate riksi. Kuna aya zile saba na kuna aya zile za sura za wao. Kwa mfano aya ya kwanza unaweza kumsomea mtu huyu akaja ofisini kwako, bana, mimi shekhe naota mali lakini mimi sina kitu. Unamweka kitako tu, unatafuta sahani. Sikiza vizuri, watafuta sahani ya zamani ya karne, ile sahani ya zamani zipo, mimi ninazo ziko 22. Sahani ya karne, aliyenipa sahani ile karibu sasa anakaribia miaka 95, mkubwa. Sahani za zamani zilikuwa zina maua. Angalia vizuri, zina maua fulani. Maua yale walikuwa wakitengeneza wale watu wa zamani, sahani za maua. Sasa hivi hamna. Kwa hiyo ile sahani ile inachukuliwa, alafu inatafutwa kwa mfano zile pesa za zamani zenye tundu zile, alafu inachukuliwa ile ina kama kusaga, unasaga hivi. Baada ya kusaga lile vumba vumba lake lile katika inapatikana pale na maji maji, alafu unachukua vitu vya aina nne. Kuna vitu vya aina nne ambavyo unavichanganya pamoja kule, sitaki nivitaje kwa sababu washirikina nao mitihani sana. Mitihani mikubwa sana. Unachanganya, baada ya kuchanganya pale unamfanyia, unamweka kitako yule mtu ambaye anaota ndoto kama hizi, alafu kuna dua zile unamwanzia zile aya saba. Wa ka'ayyin min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha mustawda'a in fi kitabin munib. Lakini aya pili, ma yaftahu Allahu linnasi min rahmati fala mumsika laha, mpaka ya mwisho. Lakini wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah qul afara'aytum, unazisoma zile. Alafu suratul Fath, suratul Dukhan, suratul Waqi'a. Alafu baadaye yale maji ya ile sahani yakikaa katika mbele ya uso wake yanachukuliwa na yanatiwa, kuna kitu kinaitwa ufufu wa macho ya paka, ufufu wake. Yani kuna vidude vyekundu na vyeusi vinakuwa ni mushabihatil anmi, ni vitu vya aina mbili. Alafu unamkosha yule mtu. Baada ya kumkosha pale, akitoka ndani ya kumkosha, kama ni mwanamke unamtafuta mwanamke amkoshe, kama ni mwanamume unamkosha. Baada ya kumkosha unamweka katika kikao maalum. Kwa kikao kile kinafanyika zile dabihu, kama kuna kuchinja, kama kuna visomo, lakini atakalia nafaka za aina saba. Nikisema nafaka za aina saba, kuna kunde, mchele, nini na aina saba zile. Atakaa na kitambaa cheupe, atasomewa dua maalum, rakibul azra wal hudhur rai, kuhudhurisha neema na kumpasua katika maisha, kumfanya akawa mtu wa mazari. Leo naongea kivijana vijana zaidi ili munielewe, wale watu ambao wenye mitihani na matatizo haya, kwamba ukiota wewe una neema katika ndoto, basi ujue kwamba hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa, na hivyo ndio njia nimekupa, njia ndogo tu za kuweza kupita kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walbatihatu jari'ata maqarihi. Lakini kwa nini mtu akiota utajiri labda na mali kapewa usingizini, kaamka asubuhi hana kitu, anakuwa anachukia? Yaani kuna watu wakiota, sasa huyu Mungu inakuwaje? Bana shekhe, bana mimi bana naona naota, lakini sana hamna kitu, nikiangalia maisha yangu ndio ninavyoyaona haya, vipi anachukia? Usichukie wewe, ile ni neema, iache vile vile. Cha muhimu tutafuta mtu wa kuweza kukuwekea sawa, usichukie. Fil manami kharijatun samia, Mungu amekusikiza kilio chako, akakupa ratbun, akakuneemesha. Yasmaa nasi kalamihi, suratu yamsakiha, akakuonesha ile miale ya kutafuta, kakupa nyumba ndani ya ndoto, kakupa ustaa ndani ya ndoto, kakupa labda magari ndani ya ndoto, kakupa nini, lakini yamsaku alaihi, kwamba hebu itizama ufanyeje. Amekupa njia Allah kwamba je, utaniomba imma shakiran au kafura, utanishukuru au utakufuru. Kwa hiyo usiwe na shaka, lengo lako litatimia. Fasaifika Allah wa huwa samiul adhim. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Ikiwa ni vituko tu wanakufanyia watu ili mradi usifanikiwe, basi utafanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini arfan, lazima ujue mtu kama yeye ambao unaota umeneemeka ndani ya ndoto kwamba hadha albahai walhakam, hizi ni neema ambazo Mwenyezi Mungu alikupa kwako. Fasultani in kana dhalika fi dhiqi, wewe utakuwa ni sultani baada ya kupata katika dhiki ambayo unapitia. Yani kuna mmoja alinihadisia, Sheikh, mimi niko Omani, lakini mimi nafanya kazi huku, lakini mitihani ninayoiona ni mikubwa. Mitihani gani? Mimi naona tu mara nimekamata dhahabu usiku, Mara nimekamata kasha la mapesa, mara naota labda niko makaburini, sijui nakota mali, yani sielewi elewi. Nikamwambia wewe una vitu viwili, una ndoto njema, una ndoto mbaya, yani umegawika maeneo mawili, lakini mimi nitakutafsiria hii ndoto njema. Wewe inaonekana kwenu kuna mambo ya mizimu inasababisha uone pesa za makaburini, lakini vile vile wewe una nyota kali sana. Yaani wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekupa nuru, sababu anaswali sana kijana. Anasema mimi naswali swala za saa 8 naamka, alfajiri naswali, swala dhuhuri naswali. Nikamwambia da, hizi swala za usiku hizi zinakupa neema wewe, hebu swali tena. Akaswali kijana, na mimi nataka niende nchi fulani, kanitajia, lakini imekuwa ngumu kuingia katika nchi ile, kila nikitaka kukiomba nivuke shida inakuwaje? Nikamwambia wewe unaswali sana usiku, nikamwambia hebu chukua swala hii iswali usiku, halafu hizo ndoto zako itakufikisha. Nikampa swala inakuwa rakaa sita. Raka ya kwanza unasoma wasamai wa tariq, na raka ya pili wasamai dhatil buruji na alhamdu na huko alhamdu, raka mbili kwisha. Raka ya tatu unasoma walaili idha yaghsha, na raka ya nne unasoma wasamai walaili idha yaghsha na nini ile wanaita idha waqa'atil waqi'a. Raka ya sita itakuwa unasoma inasoma ile katika suratul Ra'd na ya pili katika suratul Nur ile Allahu nuru, ukampangia ile swala kama hebu ziswali, si unaota hivyo ziswali, nini kitakutokea? Na akaswali, anaota yeye tajiri lakini hana kitu, anataka kuvuka kwenda nchi nyingine mbinde. Akaswali ile swala ndani ya wiki moja, akamwambia sikilizia shekhe, naona bado. Akamwambia sikilizia, Allah atakupa, sikilizia. Basi wallahi alazim alikuja kubahatika, akaingia, akaitwa ubalozi kwa muita, yani akapita katika ile nchi vizuri tu, na mwenyewe kashangaa, na ilikuwa hakutegemea. Akanambia shekhe, kweli kama unaota bishara, ukipata mtu wa kukupa bishara unaweza kufanikiwa. Na mimi sikumwambia nitumie mamilioni, nimwambia wewe fanya sadaka, mlilie Allah. Mimi ukinipa sawa, ukunipa sawa, mimi nikufahamisha jinsi gani fanya mwenyewe. Kafanya mwenyewe, Mungu alimfungulia na akaweza kuingia. Sasa nalipwa mshahara mzuri mkubwa mno, wala sina haja kuitaja, wala sina haja kumtaja, sitaji mtu hapa, naeleza jinsi gani watu waelewe hivyo. Kwa hiyo biqadar ile inakuwa ni kudra ya Allah, tahliku ala dakhil fi sihaba, amekuingizia maisha yale ya usingizini. Ni moja katika neema Allah, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, toweni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikupeni kabla hayakukuteni mauti. Kwamba unaweza kuwa umepata mali ndani ya ndoto, umepata utajiri ndani ya ndoto, lakini ukapata mali ile, lakini kwa nyingine wakapata asubuhi pesa za dhari, lakini wakawa tena hawatoi kwa ajili ya Allah, wakawa ni watu ambao wana kiburi, sawa, wakawa watu ni wajeuri, wanafanya ufisadi katika ardhi, hawataki kusaidia watu. Kwa hiyo ile mali inaweza kupotea katika njia ambayo huitarajii. Anasema albudur, mtu huyu fil ardhi, katika ardhi, ala tawili, atapata mambo mengi. Huwezi kuota kama umepata jumba tu, hata mapesa. Unaweza kuota ndani ya chumba chako usiku kimejaa mapesa, yani pesa dola, paundi, Tanzania shilingi zimejaa, lakini unaamka asubuhi unajiangalia katika mto una shilingi 200, 250, 500. Nini sasa? Asema mtu kama huyu, walbarzakhi harbu ala salatini, huyu ni mtu haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo afanyiwe dharbata alayhi sultani, kupandishwa cheo. Ndoto zinampandisha mtu cheo, kama unavyoona wewe unavyopandishwa cheo na ndoto. Ukipata mbashiri anakupandisha cheo kutumia nini? Wahakamu alayhi almaa, kuna maji yatumike. Maji gani? Ali bahari, kuna maji ya bahari. Wal ma'zuri, kuna maji ya kudondoka. Wal ma'u sanair, kuna maji ya kupita katika mto. Kuna maji mbalimbali. Ala dhillati imtilai jazmi, haya yakipatikana ipatikane, kuna kitu kinaitwa aljazmi saada. Hichi kisomo kinaitwa jazmi saada, wanafanyiwa hao unaosema wanapata mali, wanapata pesa, wanapata nini, jazmi saada, wanaombewa dua tu, dua za kawaida, wanafanyiwa visomo, wanachinjiwa makafara kuomba Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa utajiri zaidi ya Allah, kwamba kile unachokiota tu unaambiwa mtu bana, mimi naota kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, basi unaota hiyo, basi njia ni hizi, saidia mayatima hawa, jenga msikiti, fanya mambo ya kheri, Mungu atakupa. Na kweli watu wanafanya, wenye pesa zao wanafanya. Lakini je, wewe maskini huwezi, unaota ndoto hizi, hata kutoa sadaka 100 msikitini huna. Allata alayhi dhilli, hicho ni kivuli ambacho Mwenyezi Mungu alikupa. Fasara ilayhi min azmi shamsi, basi angalia jua likitoka asubuhi, yani jua linapotoka asubuhi linatoka hivi, kwa mfano kama huku sisi natoka west si south, likitoka jua kaa lielekee lile jua, yani wewe una kitu lakini umeota utajiri, hebu lielekee lile jua, alafu ukishakuelekea jua asubuhi arruya, basi halafu kuna kitu fulani, yani kuna matamko, kuna maneno manne tamka. Yani jua likitomoza tu basi na wewe tamka maneno manne, yani kuna dua nne kila asubuhi, wewe sitamke tu dua nne, yani sitamke dua hizo nne, sitamke dua hizo nne ndani ya wiki moja.
Yani ghurubi shamsi likitoka tu, sababu wewe huna kitu, huna uwezo wa kutoa, labda huna uwezo wa kwenda katika tiba. Kuna tiba za siku hizi, unajua kila mtu na hali yake, na kila mtu utakamwambia atakwambia nini ufanye. Kuna wengine matapeli. Wewe angalia jua likitoka, ghurubi shamsi, jua likitoka, wal wazn, alafu weka huzuni yako kule, elekea kibla kule, wal hatti birrizqi, lakini omba hati za riziki. Kuna hati za riziki. Leo na peni hapa ningezionyesha, yani dua za kuomba ili mtu apate riziki kwa haraka. Kuna hati riziki ameziandika shekhe hapa, akasema hizi ni dua maalum zimeitwa hati riziki. Hati riziki kwa maana ni maandishi. Kuna maandishi kama unavyoona pete ya Sulemani bin Daudi, kuna maandishi maalum ambayo yanaandikwa alwazni, inaitwa alwazni duratil aisi almutawassita baina al-ardhi, ambayo hayo ukiangalia jua na ukikaa kitako na wewe labda kijana labda wataka labda kufanikiwa mafanikio, na maana ukiangalia jua ukitamka hati hizo, basi zile riziki, jua likitoka likipanda juu likikupiga ndani ya mwili, basi miale inafunguka ya nuksi, miale ya riziki inakuja. Na maana hata wataalamu wanashauri kwamba jua la asubuhi linasababisha ngozi yako kupata kuna vitamini fulani, lakini kumbe Allah tayari na watu mashekhe walishabaini kwamba kuna vitu maalum katika haya mambo ya tiba. Haya ni mambo makubwa sana ambayo leo nimeyazungumza kwa mtu ambaye atakuwa anaota ameneemeka. Kuota umekuwa mtu ambaye labda una utajiri lakini wewe ni maskini na ni fukara. Na malizia la mwisho kwamba yasiru ala dhahari birizqihi, lakini riziki yako itakuja katika namna ambayo kama nilivyosema itakuja biidadihi yanalu khaira, utapata khairi bila idadi. Jaharat amraahu, lakini zile ni amri za Allah. Rukbatan wa tara, zitakuja kukuinua katika maisha, baina samai wal ardhi, baina mbingu na ardhi. Ya riziki zako zitakuwa mbinguni na ardhini, hapa hapa. Ya duniani utalipokea, umeneemeka, una utajiri, basi utajiri utakufika hapa hapa kabla hata hujafa. Kabla hujafa, ila qadari Allah, Mungu akitaka ufe mwanzo utatangulia, sababu kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi anayumba Allah anajua, lakini mimi nakupa ile bishara, mimi ni mtu wa kutoa bishara. Fa in tahwana alayhi, basi ikiwa unaota ndoto hiyo, anasema shekhe, yasubu kathrata al-ariqi, basi uwe ni mtu wa kukithirisha kama hivyo dua au balwa lahu ala tanqidi al-yusra, kufanya mambo ya khairi, au khalaqa min jahiri ahlaha, kujikuwa na karibu na familia, yani usijitenge na familia au watoto usijitenge nao. Kuna watu wanaota mandoto haya wako Marekani miaka 10 hajamuona mzee wake, yupo Ulaya huko wazee wake hawapatani. Huwezi kupata neema utakapokuwa uko mbali na familia, yani huelewani na wazazi wako wala familia, na nyote katika familia kila mtu kivyake, basi ile neema inapungua ya uwezo wa kufanikiwa katika hali ya malaika. Wa kullu mal, kila mali arbarqu, mali inatengenezwa, mali inatengenezwa munfa'an min makani ba'id, inaweza kufanywa hata kama mtu yuko mbali, labda akafanyiwa dua maalum za mali, dua za utajiri, na Mwenyezi Mungu akamneemesha biidhnillahi tabaraka taala. Ndugu zangu, jambo la mwisho napenda kuambia kwamba tunahitaji mchango wenu juu ya kifaa chetu cha mini recorder kwa ajili ya kupiga video zetu live. Na niliwaambia kwamba huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada zaidi, na sisi tunafanya dua Ramadhani ndio tunazidisha kufanya dua Ramadhani. Yani kama wewe una jambo lako kwa mwezi wa Ramadhani ndio zaidi kufanya dua na kufanya mambo ya kheri. Kwa tuna matatizo ya kifaa chetu hichi ambacho kina gharimu karibu milioni 2, na kifaa kimeshawasili, lakini pesa sisi hatuna. Tunajua tunategemea misaada kutoka kwenu na wahisani mbalimbali na watu ambao wanajua mambo ya kheri. Kwa hiyo ningeomba wale ambao mnafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, sisi tuko watu wengi, tuko katika dunia nzima, tunafika watu wengi, lakini kila mmoja akitoa ile 5,000 5,000, akitoa 2,000 1,000, wallahi alazim, baada ya video hii ndani ya masaa kadhaa tunaweza kuipata milioni 2, tukanunua kifaa, alafu kesho kutwa tukapiga live. Tunashindwa kupiga mambo haya live, tunashindwa kushoot live kwa sababu kifaa hatuna. Tungewaomba wale watu ambao wana neema Mwenyezi Mungu amewapa chochote, na usisubiri kwamba umekufa ndio utangulize kwa ajili ya Allah. Maanake kuna watu wengine wakiona tayari Israeli amekuja ndio wanasema Rabbi laula akhartani ila ajalin karib, Mwenyezi Mungu hebu nirudishe mimi nikatoe sadaka, fa asaddaqa wa akunu minas salihin, nikatoe sadaka nikawe mtu mwema. Ukatoe sadaka kati wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haiahirishi nafsi ya mtu, muda wake ukifika unakwenda tu, muda ni kama huu. Jambo hili likiwa live, jambo la dua, jambo la neema na mihadhara ikiwa live na dua zikiwa live. Sasa kuna kipindi tutaangalia kwamba siku fulani na siku fulani na siku fulani tutafanya dua live. Kwa hiyo utakaa kitako, utaelekea kibla, tunataka tufanye zile dua za live, hata kama nchi tofauti wanatuangalia muda huo, ikiwa usiku kwa asubuhi, tunapiga mambo live, lakini tunashindwa kwa sababu hichi kifaa. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu wale ambao wana uwezo, milioni 2 ni kidogo sana kwa sisi, tuko wengi, tukichangishana kila mmoja akitoa 200 300 tunaweza Kukinunua kifaa hichi ndani ya wiki moja. Kwa ningewaomba kwa namba yetu hii ya M-Pesa, na katika nchi zote basi inaingia, we tuma tu katika namba hiyo M-Pesa, mwenye 200 atume, mwenye 300 atume, mwenye dola 100 atume, mwenye dola 200 akisema haba shekhe, mimi nitakinunua mimi, basi tuma hiyo pesa katika namba hiyo. Mwenyezi Mungu atajalia hichi kifaa tutanunua, kwa sababu tuna mambo mengi Ramadhani, tuna ziara za kwenda katika maeneo ya mayatima kuweza kutoa sadaka mbalimbali. Baadhi ya watu tunawaomba katika WhatsApp, tunaomba, tunahitaji mahitaji ya mayatima, ziara zile muzione. Tuna ziara za kufanya mihadhara mbalimbali kwa kipindi cha Ramadhani. Kuna ziara za madarsa kupitia Ramadhani, tutafungua madarsa maalum, tutakuwa sio siku zote za mawaidha tu kama haya. Kuna darsa maalum za Qur'an, tafsiri ya Qur'ani. Kwa tunahitaji hichi kifaa kipatikane kwa uwezo wa Allah. Kwa ningewaomba wale ambao walio subscribe na watakaoangalia, hebu namba hii ya M-Pesa tumia hapo chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.